Mpenzi mtazamaji, niko katika eneo la Witeithie ambao iko katika eneo la Kiambu, na bila shaka ni mahali ambapo mwanafunzi mmoja kutoka chuo cha Zetech ambacho kiko katika eneo hili la Zetech ameweza kujitia kitanzi, na bila shaka kulingana na wakazi ambao tumeweza kuandamana kuongea na wao katika eneo hili la Witeithie, wanasema ya kwamba kijana huyu alikuwa na ujumbe ambao alikuwa ameachilia pale Facebook. Ni mengi pia ameweza kuandika pale, na bila shaka hali hii imeweza kuchukuliwa vigumu sana na wanafunzi pamoja na wakazi wa eneo hili.
Kwa majina anaitwa Dennis Gona, mkaaji wa Witeithie, maeneo ya Thika Road. So asubuhi tumeamshwa na habari kuwa kuna mtu amejinyonga mahali. Sasa tumeamka tukakuja hapa saa 11 asubuhi tukapata ni kijana ambaye ni wa chuo kikuu pale Zitech University, ako mwaka wa nne, ambapo ameacha ujumbe pale Facebook kwamba alikuwa anajinyonga kwa sababu ya mwalimu alimkataza kwenda teaching practice mwaka ujao. Nilivyosikia alikuwa anafanya English Lit teaching. Yeah.
Kwa majina naitwa Felistas Ndambuki. Si mimi tulisikia hapa 5 kuna mtu amejinyongea hapa. Tukakuja. Moja tulipata mama soko akasema walikuwa wanamchukua. Ile walipata akimiminia hivi. Wakajaribu kumbisha gate, hakuna mtu mwenye alifungua. Vile wanaweza muokoa yani. Sasa wao wakapita. Sasa sisi tukikuja tulipata kama ameshajiangi.
Jina naitwa Manua Joki, a counselor by profession, done counseling psychology from St. Paul's University. I'm a resident of Witeithie. We are disgusted for the act that happened today morning. One of the students from Zitech University complained that one of the HOD from the state university has been denying him marks, of which it has demoralized his thing. Na ikakuwa ni kama mwanafunzi ana tatizo hapa na pale. Mwanafunzi ametueleza ya kwamba ameeleza kwa ujumbe alioacha ya kwamba one, ametoka kwa familia haijiwezi. Pili, amesema pia alifanya kusodomiziwa ili apate lishe, akauza gesi yake ili apate lishe. La mwisho akasema ya kwamba mwalimu Doreen ameandika ujumbe akasema Doreen Mwangi amekuwa chanzo chake cha matatizo yote, na kama kuna ghosti ikaweza kumfuata.
Oh, mimi naitwa Derrick Mwangi. Mimi mkazi hapa, fanya kazi hapa, but sijui kwa undani, but tumeshtuka sana kumuona hapo, but ile kitu tumesikia tu ni hiyo story yake tumeona kwa page yake ya Facebook, so siko sure nini hapa imehappen na yeye.
Tuko na mwenzetu wa huku tu alikuwa ameingia huko, but hatujajua poa what really happened, but alikuwa online na akapost 19 hours ago hapo hivyo. Alikuwa ameingia online, but tumeona ni mambo ya shule, akaanza alichukua kamba kujinyonga, but watu walianza kuzuia, but haikuwezekana juu gate ilikuwa imefungwa. So jamaa akajiua. That's happened. Saa makala wako huko ndani wanafanya investigation, ndio tunangojea results venye kutatokea.
Ni kufikia sasa, mpenzi mtazamaji, ni kwamba mwili wake ushaondolewa katika hili jumba na askari washafika katika eneo hili na tayari uchunguzi umeanzishwa kufuatia kiini kutaka kujua ni nini haswa kiliweza kutokea katika eneo hili. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Witeithie, kaunti ya Kiambu, langu jina ni Anton Ombuyo Ogechi. Kwaheri.